Mimi idea ya kulima imekuja baada ya kukutana na Mungu mwenyewe. Medi Medical, mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya barani Afrika. Kama kawaida, ukiachana na muziki, jambo lingine ambalo tunalifanya ni pamoja na kilimo. Mimi idea ya kulima imekuja baada ya kukutana na Mungu mwenyewe. Aliweza kuzungumza na mimi kuhusiana na kilimo kwa sababu kwanza kwa mwaka 2023 ni mwaka ambao njaa iko pale pale, kutakuwa kuna uhaba mkubwa sana wa chakula.
Namna ambavyo ulivyokutana na Mungu ndo tunataka utuelezee.
Kukutana na Mungu ni kila mwaka. Unajua unavyoanza mwaka mpya huwa tunashukuru Mungu kwa namna ambavyo tumevuka ule mwaka. Mimi nina kawaida ya kufanya maombi ya kushukuru Mungu, lakini pia kufanya tena maombi mengine ya kumwomba Mungu kwa mwaka mwingine, nifanye nipate mafanikio, uzima na afya na vitu kama hivyo hapo. Sasa wakati nazungumza haya katika masuala mazima ya kiimani, ndipo napopata ni sauti ama unapata fikra mpya ambayo inakujia kwamba unaomba ufanikiwe kwenye mziki. Sio tu mziki unaweza kufanikisha, kuna jambo lingine pia la kilimo linaweza kukupa pesa, kwa sababu kufanikiwa kwenye mziki ni kufanya mziki mzuri ukupe pesa. Lakini Mungu ananiambia pamoja na kwamba unaweza kufanikiwa kwenye mziki ukapata pesa, kuna pesa nyingine ipo kwenye kilimo. Nikaiona na akanipa mwanga wa kuweza kuona kabisa kwamba na kweli, kwa sababu watu wanazidi kuongezeka, eneo la kilimo haliongezeki. Vijana wanaomaliza mashuleni, mavyuo hawaendi kwenye kilimo, lakini wanahitaji kula. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tukienda kuzalisha chakula kinawezekana, na hapo ndipo nikahisi kabisa kwamba hii ni sauti ya Mungu na huyu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu hili ni jambo la baraka na neema. Baadhi ya maeneo barani Afrika kuna ukame mkubwa na baadhi ya maeneo duniani pia kuna uhaba wa chakula. Kwa hiyo mimi niwaambie, niwatahadharishe kwamba njaa ipo na itaendelea kuwepo. Mfumuko wa bei wa chakula hauwezi kushuka kiwango ambacho mnatarajia, utapaa zaidi. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania tuweze kujikita kwenye kilimo, kwa sababu kilimo kinawezekana kufanyika. Ama utengenezaji wa chakula, kila mtu anaweza kutengeneza chakula. Unaweza usiwe na kiwanda cha kutengeneza sementi, usiwe na kiwanda cha kutengeneza mabati, lakini kiwanda cha kutengeneza chakula shambani kila mtu anaweza kukifanya. Sasa ili kukabiliana na njaa, mnatakiwa kulima. Hilo ni moja kati ya agizo ambalo nilipewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaona lazima nifanye ile jitihada. Nimeanza kulima mahindi pamoja na changamoto chache, lakini namshukuru Mungu mpaka amefikia hatua hii. Hii ni hatua ambayo yamekwisha kukomaa, tunasubiria yaendelee kukomaa zaidi na kukauka. Lakini kuna changamoto ya mchwa. Naona mchwa, nimetembelea leo shambani, muona mchwa amedondosha sana mazao, amedondosha sana mahindi mchwa, kaangusha sana mahindi mchwa. Kwa hiyo hii bwana, inabidi nikabiliane na nitafute afisa ugani anipe dawa ya kukabiliana na mchwa. Mchwa kaangusha sana mahindi. Nimetembelea baadhi ya maeneo nimegundua mahindi yamedondoka sana. Haya nimekuja kuyaokoa machache tu kwa ajili yaliyodondoshwa na mchwa. Umeona eh? Kwa hiyo kama Medical, ukiacha mziki naingia kwenye kilimo rasmi. Hizi ni eka zisizopungua takribani 3.5 za mahindi, lakini pia nina ekari 2 za alizeti. Mwakani nitaenda kuongeza nguvu kwa sababu Mama Samia pia ameweza kutoa nguvu kubwa sana kwenye kilimo. Ametuhamasisha tulime, lakini nimefurahi sana kwenye mfumo wa pembejeo. Licha kwamba kulikuwa kuna changamoto za pembejeo, lakini ile bei imetusaidia sana. Haya mazao unaona mpaka amefika hapa ni kwa sababu pia ya bei ya pembejeo, hasa mbolea.